Ni ripoti za Ayo TV kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo shahidi Kirani Ratilali wa upande wa mashtaka amepata kigugumizi kwa kushindwa kueleza mahakamani hapo ni nani aliyetoa rufaa ya yeye kwenda kutibiwa katika hospitali ya Regency kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, huku akijua katika hospitali hiyo mume wake ndiye mkurugenzi mtendaji. Kirani alikuwa akijibu maswali ya dodoso mbele ya hakimu mkazi mkuu Aaron Lyamuya wa mahakama hiyo katika kesi ya kujeruhi na kutoa lugha ya matusi inayowakabili wanandoa Bharat Nathwan mwenye umri wa miaka 57 na Sangita Bharat mwenye umri wa miaka 54, ambapo yeye ndiye mtendewa katika kesi hiyo. Wakili wa utetezi Edward Chua alimtaka Kirani kueleza mahakamani hapo ya kwamba kwa nini alikiuka kile alichoambiwa na polisi baada ya kuchukua PF3 ya kwamba akatibiwe katika hospitali ya serikali, lakini yeye aliamua kwenda Regency, na pia ni daktari gani aliyetoa rufaa hiyo. Kirani alisusia kujibu swali hilo na kudai kuwa kwa wakati huo yeye alikuwa mgonjwa, kwa hiyo hajui ni nani aliyetoa rufaa hiyo, na pia hata daktari aliyemtibia hamjui, lakini alisikia sauti kuwa mwanamke. Pia alidai kuwa mume wake sio bosi katika hospitali ya Regency alipokwenda kutibiwa, kwa sababu kuna bodi ambayo ndiyo inashughulika na kila kitu. Hata hivyo, Chua alipomtaka kutoa ripoti za hospitali alizotibiwa Mnazi Mmoja, Regency na CCBRT kuthibitisha kwamba alipata madhara katika ugomvi uliotokea baina yake na majirani zake, alidai kuwa ripoti hizo hana, lakini zikihitajika atazileta. Pia Kirani alidai kuwa yeye ndiye mwenye jukumu la kulinda usalama wa eneo ambalo mafundi wake waliweka vifaa vya ujenzi, ikiwemo ndoo ya saruji ambayo yeye alidondokea humo wakati wa ugomvi. Katika nukuu yake, wakili Chua alimuuliza kwamba shahidi, kuna maelezo uliyatoa polisi, hebu yaangalie ni ya kwako, na kama ni ya kwako ionyeshe mahakama ni wapi kuna matusi yaliyoandikwa kwa lugha ya Kihindu na kama yapo nani aliyatafsiri. Akijibu swali hilo, Kirani alidai kuwa yeye hajui vizuri Kiswahili, kwa hiyo hawezi kusoma kwa sababu macho yake yalikuwa yaoni vizuri kutokana na mchanganyiko wa saruji. Kwa hiyo askari alikuwa akimuuliza maswali, yeye anajibu, hajui kilichokuwa kimeandikwa. Shahidi huyo alijikuta kwenye wakati mgumu baada ya kupata kigugumizi cha kueleza kama matusi yalitolewa kwa lugha ya Kihindu, kwa nini kwenye hati ya mashtaka yameandikwa kwa lugha ya Kiswahili, ni nani aliyetafsiri? Akiendelea kujibu maswali ya dodoso, Kirani alidai kuwa kama angetoa matilio ya ujenzi katika korido, mshtakiwa Sangita angeweza kushusha hali aliyokuwa nayo kabla ya mume wake kufika. Pia Kirani alikiri ya kwamba alidai kuwa akishamaliza kufanya ujenzi wa vigae ndipo atakapotoa vifaa vya ujenzi na kusafisha eneo hilo. Nathwan pamoja na mke wake Sangita Bharat mwenye umri wa miaka 54 wanaoishi mtaa wa Mlima Kisutu, jengo la Lohana, Dar es Salaam, wanatuhumiwa kwa mashtaka manne ikiwemo la kujeruhi, wakidaiwa kutenda Julai 21 ya mwaka 2023 kinyume cha sheria. Kesi hiyo imeahirishwa hadi hapo Agasti 15 mwaka huu 2024 kwa ajili ya upande wa utetezi kuendelea kumuuliza maswali ya dodoso shahidi huyo. Mimi natumika na hizi ni ripoti za kimahakama.